Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Brother, inakuwaje?
Shwari.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri Victor, niambie.
Wewe umepoa sana.
Na shukrani.
Hii imekuwa ni kama kawaida yako hivi.
Yes, I was born to shine. Hutakiwi kuangusha brand.
Au sio?
Eh.
Unazingatia vitu gani hasa unapotoka kama hivi kwenye event kama hivi?
Kwa kweli sijui hata nazingatia nini. Sana sana ni location ya sehemu ambayo naenda na watu ambao naenda kukutana nao na event yenyewe inahusisha nini. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona hili ni vazi sahihi leo kwenye kuzindua Masai Global Festival. Yeah, asante.
Hongera sana. Tuzungumzie Masai Global Festival. Unajua ni moja kama ulivyosema mwanzo umehudumu kwenye festival nyingi sana kuanzia Serengeti, Fiesta na vitu vingine nyingi sana.
Yeah.
Utofauti wa hii hapa na ulivyopewa pia watu watarajie nini hasa?
Wakati wa jamaa wamenifuata kuniambia jinsi ya mimi kushiriki ama mimi kushiriki kwenye Masai Global Festival, waliangalia experience yangu ya muda mrefu kwenye matamasha makubwa kama ambavyo umesema.
Yeah, sure.
Wakaona kwamba naweza kufit in. Uzuri ni tamasha ambalo nalifahamu. Masai Global Festival, kwanza Masai yenyewe the culture ni culture ambayo ina utajiri mkubwa sana, kuanzia mavazi, chakula, jinsi ambavyo wanaburudika. Uzuri mimi nimezaliwa Arusha, nimesoma Arusha, kwa hiyo naijua hii culture jinsi ambavyo ipo, nikajisikia vizuri.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini mwaka huu wamekuja kitofauti, wanataka, ndio maana ikawa Masai Global Festival, umeelewa? Watashirikisha pia wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sijajua wanatoka bara gani, lakini najua kutakuwa na wasanii wa kimataifa.
Yeah.
So hiyo ni sababu ambayo imenifanya ni feel kwamba naenda kufanya kitu sahihi ambacho mimi nahisi kwenye organization ya performance ambayo mimi na experience ya muda mrefu, tunaweza tukafanya kitu ambacho ni bora kikaenda kuitambulisha vizuri Tanzania.
Yep. What to expect a lot so far.
A lot, especially kwenye upande wa production na jinsi ya watu wanapopanda kwenye stage na kushuka, nani ahusike, nani asihusike. Yeah.
Dasani, tuzungumzie music kwa ujumla. Juzi Harmonize alifanya tukio lake pale Mlimani City, akamwalika Mheshimiwa Rais pia alikuwepo Mama Samia na nini. Maneno yakawa ni mengi sana, watu wakapongeza kile alichokifanya. Kwanza tuanzie kwanza kwa upande wako wewe kwanza. Ilikuwa ni event ya namna gani hasa, vitu vilivyozingatiwa, album pia umeisikiliza, ni vitu gani hapo ambavyo umeviona kwenye event hiyo?
Nafikiri ni moja kati ya event kubwa sana ambazo zimewahi kufanyika hapa nchini. Nilikuwa nimealikwa na nilikuwepo, nimeshuhudia performance ya Harmonize jinsi ambavyo alifanya.
Yeah.
Kwanza kitendo cha Mheshimiwa Rais kuhudhuria kwenye show ambayo inahusisha muziki wa Bongo Flava ni kitu kikubwa.
Yeah.
Hii ni mara ya pili. Unakumbuka alikuwepo hapa Serena kwenye show ya Sugu.
Yeah.
Lakini pia kuwepo kwenye show ya Harmonize ambayo ni new generation ya Bongo Flava, kwangu mimi nimeitazama kwenye picha ambayo ni tofauti sana. Kwanza huu mziki na sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla tusiitazame kwa jicho hilo ambalo tulikuwa tunaitazama before.
Yeah.
Umeona eh? Unafahamu kwamba watu wengi wanaofanya mziki kipindi cha nyuma walikuwa wanachukuliwa poa, wauni nini, lakini mpaka Mheshimiwa Rais anatokea kwenye eneo ya tukio, maana yake kwamba ni jambo kubwa. Pili, kama ulisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais vizuri, ameiangalia sanaa mpaka inapofika mwaka 2030 kuna namna itakuwa inachangia pato kubwa sana la nchi hii.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho wenyewe wanaofanya Bongo Flava inabidi wakiheshimu na waangalie ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufika mbali zaidi. Kufika mbali zaidi ni pamoja na Mheshimiwa Rais aliposema watu waache haya mambo ya ugomvi ugomvi, ambayo nafikiri ndio ataifanya industry iwe moja na serikali iweze kufikia malengo yake kwa mwaka 2030 kwa jinsi ambavyo inaitazama Bongo Flava. Kwa hiyo ni heshima ambayo watafanya ama heshima watakavyoiheshimu kile ambacho wanakifanya wasanii wetu ndio ambacho kitafanya 2030 hiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika.
Okay, sir. Speaking hapo kwenye ugomvi hapo, nani? Mheshimiwa alimtaja Diamond, akataja baadhi ya wasanii wengine. Kutokuwepo kwa Diamond ikachukuliwa kama like au ndo yale mambo ya ugomvi pia ambayo mheshimiwa mpaka anazungumzia yanashusha mziki wetu. Of course alikizungumza hicho kitu. Speaking kwa mfano kama wewe vile kwa experience yako na nini, do you think kama hivi vitu hasa Vinaushusha kweli mziki wetu ama ni sehemu ya kupush pia kwamba hizi beefs zinapokuwa kwenye game yetu vinauchangamsha mziki? Take yako iko vipi kwenye hili na kutokuwepo kwa Diamond kwenye event ya Harmonize?
Siwezi kujua Diamond alikuwa na majukumu gani, labda kuna majukumu ama kuna dharura ilitokea kwamba hata kuwepo, kwa sababu naamini kabla wale jamaa walikuwa wanakupigia kwanza simu kabla ya kukualika.
Yeah.
Labda alikubali, maanake kukubali mwanzo alikuwa na nia ya kuja kwenye event, lakini siwezi kusema chochote kwa nini hajatokea, labda kuna issue nini na nini na nini ya. Zaidi ni kwamba ingekuwa ni kitu kizuri kama angekuwepo, kwa sababu Mheshimiwa Rais nafikiri labda alipita kwenye page ya Harmonize akaona kwamba amepostiwa, ndio maana akasema na kama Nasibu yupo asimame, lakini haikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, Dozen, kwanza hongera, sasa hivi umehamishwa kutoka XXL mpaka Jahazi.
Yeah. Yeah.
Wengi bado
Umenitafuta hadi umenipata.
kuna wengi wataichukulia tofauti, watakuwa na mbona bana Dozen kijana, afu anampeleka kipindi cha watu wazima. Wengine wataona atawezaje kumanage kama ambavyo alikuwa akimanage kina marehemu Captain pamoja na Kibonde na vitu vya namna. Kwanza ile kupewa hiyo nafasi, na so far unajionaje toka umeanza kufanya kazi kwenye kile kipindi? Una fit unajiona ama bado unatamani urudi huku kwa vijana ambapo ndo sisi tupo?
Kusema kurithi ni ngumu sana, kwa sababu mimi naamini Gardner ni Gardner, aweza akatokea mtu mwingine awe kama yeye. Same as Kibonde. So kwangu mimi naamini kwamba hakuna mtu mwingine kama Dozen. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kama Dozen. Siwezi kufanya kama walivyokuwa wanafanya wao ili nifanane na wao, kwa sababu tayari kuna brand ya B Dozen iko pale ambayo iko kwenye entertainment zaidi. So nitaendelea kubaki kwenye brand yangu upande wa entertainment. Sema nimekuwa kidogo sasa, sizungumzi sana na vijana ambao wako chuo, nazungumza na watu ambao ndo wameanza kazi, wamemaliza chuo na wako kwenye maisha yao, maybe wana mtoto mmoja, yani watu walioanza maisha, au ndo watu ambao nazungumza nao. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ngumu video, kusema za ukweli. I was like nitaweza kweli kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya, lakini uzuri ofisi imenipa na yenyewe ruksa ya kufanya kile ambacho huwa nakifanya siku zote. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mimi. Yeah.
Okay, wengine wanaweza wakaamini labda ndo anaondoka hivyo washikaji kwenye media, labda itafika stage wataachana kabisa na mambo ya media.
Kiukweli sidhani pia mimi kama na muda mrefu sana kwenye media, lakini pia at the same time ukiangalia, sijui ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye industry yenyewe, lakini naona kama hakuna vijana wapya wenye njaa na kuleta utofauti ambao wanaweza kuchukua nafasi ambazo zipo wazi. Mimi nimekaa muda mrefu, kwa hiyo hata kipindi nafanya Double XL, kipindi cha nyuma hapa niliambiwa unahisi siku ukiondoka wewe kwenye Double XL nani atafanya? Maswali yanakuwa ni mengi, lakini tulikuwa tuna taratibu wa kuwakuza watu, ndio maana alikuja Kennedy pamoja na Mami kipindi hicho. So nawaza akiondoka Kennedy nani anakuja kwenye Double XL? Nafikiri iende kwa vijana wote ambao ni waandishi wa habari na wanasomea masuala ya utangazaji, kuangalia ni jinsi gani watu wanaleta utofauti na jinsi ambavyo watakuja kuzichukua nafasi ambazo wapo. Generation zinabadilika. Uzuri wakati sisi tunaanza kazi, social media ilikuwa iko chini sana. Yaani kwa kifupi ilikuwa hamna, kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye radio. Kwa hiyo ilitupa nafasi ya sisi kukua kwa haraka na kuleta utofauti. Sasa hivi kuna ushindani wa social media na online media. Unafanya nini kama mtangazaji ili uweze kuwa center of attention, watu waache kuenda kwenye social media na online TVs wakufuatilie wewe. So ni ngumu kidogo, lakini sitaki kuwakatisha tamaa, ni watu kutumia akili zao walizonazo ili waweze kuwa tofauti na watangazaji wengine.